Mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Aziz Ki, ataukosa mchezo wa kufuzu klabu bingwa barani Afrika kati ya Al Merrikh dhidi ya Dar es Salaam Young Africans pale nchini Rwanda. Stephane Aziz Ki yupo nchini Morocco ambako alienda na timu yake taifa ya Burkina Faso kwa ajili ya mchezo wa mwisho wa kufuzu ushiriki wa fainali za mataifa ya Afrika AFCON dhidi ya Eswatini. Mchezo huo ulichezwa kwenye uwanja wa Stade de Marrakech katika mji wa Marrakech pale nchini Morocco, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa suluhu baada ya tetemeko kubwa kuweza kutokea pale nchini Morocco. Hali ya watu ilikuwa ni mbaya kweli kweli, mamia na maelfu ya watu waliweza kupoteza maisha, kitu ambacho kikazua taharuki kwa watu wengi. Lakini sasa Aziz Ki ameweza kufunguka hali halisi iliyoweza kutokea huko na kuwatoa wasiwasi watu ambao walidhania yeye ameweza kupatwa na madhara ya aina yoyote. Katika video hii tutakwenda kuangaza alichoweza kukisema mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Aziz Ki, miongoni mwa mchezaji ambaye amekutwa na janga hilo la tetemeko la ardhi pale nchini Morocco. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Kwa kutumia sosi ya Mwana Sports, kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki amewatoa hofu mashabiki wa timu yake kuhusiana na hali yake baada ya tetemeko la ardhi lililoweza kutokea pale nchini Morocco, huku akitumia nafasi hiyo kutoa salamu za pole kwa waathirika wa tukio hilo. Aziz Ki yupo nchini Morocco ambako walienda na timu yake ya taifa ya Burkina Faso kwa ajili ya mchezo wa mwisho wa kufuzu ushiriki wa fainali za mataifa ya Afrika AFCON dhidi ya Eswatini, mchezo ulioweza kutamatika kwa suluhu na ulipigwa katika dimba la Stade de Marrakech pale nchini Morocco. Aziz Ki alipokuwa akizungumza na gazeti la Mwanaspoti alisema haikuwa hali ya kawaida, walihisi kishindo na kuanza kuulizana nini shida. Baada ya hapo kila mmoja alianza kujihami na kukimbia hadi walipokusanyika kwa pamoja. Sasa tunakwenda kunukuu maneno ambayo ameweza kuyazungumza Aziz Ki alipoweza kuhojiwa na Mwanaspoti. Amesema maneno haya na nukuu, haikuwa hali ya kawaida, ulikuwa ni mshtuko mkubwa. Benchi la ufundi lilifanya kazi kubwa kuhakikisha wanatukusanya pamoja ili kukwepa adha ya kuanza kutafutana mmoja mmoja, na baada ya tukio hilo walitujenga kisaikolojia ili kutuondoa kwenye hali ya taharuki. Haikuwa rahisi, kwani kila mmoja alikuwa anatafuta njia yake ya kujiweka kwenye usalama, lakini viongozi wa timu yetu hawakuwa nyuma kutuweka pamoja ili tuweze kupata nafasi ya kuzungumza na kusahau kilichotokea. Mwisho wa kunukuu. Aziz Ki alisema amepokea simu nyingi kutoka kwa viongozi, marafiki, familia na ndugu wa karibu ambao walitaka kupata ufafanuzi kuhusiana na tukio lake lililoweza kutokea huko. Naendelea kunukuu maneno ya Aziz Ki. Haikuwa rahisi kupokea simu kwa muda huo, kwani mambo yalikuwa ni mengi, lakini mara baada ya muda tuliruhusiwa kushika simu ili kuzungumza na familia, kuwatoa kwenye hali ya huzuni. Natoa pole kwa familia zilizoathirika na tukio hilo na kuombea majeruhi. Mungu awape afueni, warudi kwenye hali zao za kawaida. Pia nawashukuru watu wote walionitafuta na kunijulia hali yangu. Nipo salama mimi pamoja na wachezaji wenzangu. Mwisho wa kunukuu maneno ya Aziz Ki kutoka pale nchini Morocco, ambapo ameweza kufanya mahojiano na Mwanaspoti. Hayo ndiyo maneno ambayo ameweza kuzungumza Stephane Aziz Ki kuhusiana na sakata zima ambalo limeweza kumtokea pale nchini Morocco walipokuwa wakikamilisha mchezo wa kufuzu AFCON. Tukio la tetemeko la ardhi barani Afrika, hasa la pale nchini Morocco, limekuwa likitake headline katika sehemu mbalimbali wakilizungumzia, kwa sababu watu wengi wameweza kupoteza maisha, na ndipo alipokuwepo huko mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Stephane Aziz Ki. Afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Ali Kamwe, yeye ameweza kuthibitisha hilo kwamba Aziz Ki hatokuwepo katika mchezo wa Al Merrikh ambapo unategemewa kupigwa siku ya Jumamosi pale Rwanda, lakini hali ya Aziz Ki iko salama na timu nzima ya Burkina Faso iko vizuri, alivyoweza kusema yeye mwenyewe Aziz Ki na kuwatoa matatani wale watu ambao walidhani ya kwamba ameweza kupata majeraha ya aina yote ama akakumbwa na matatizo ya aina yeyote ile. Kama ambavyo unafahamu ya kwamba mtu anafahamu safari aendapo, lakini afahamu anaweza kurejea lini. Ndicho ambacho kimeweza kuzikuta timu zote mbili, Burkina Faso na mpinzani wake pale nchini Morocco. Tetemeko ni jambo la kushtukiza kweli kweli, hakuna mtu ambaye anafahamu kama linakuja na limeondoka na baadhi ya watu wakipoteza maisha. Hakika ni jambo la kusikitisha kweli kweli, lakini timu zote mbili ambazo zimeenda kule ziko salama, na mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao walikuwa na wasiwasi pamoja na viongozi, kwa sababu katika mahojiano Aziz Ki amesema kwamba viongozi wake wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans walifanya jitihada za kuweza kumtafuta kwa hali na mali ili waweze kufahamu nini hasa ambacho kimeendelea kuhusiana na yeye kulingana na tetemeko kuweza kutokea pale nchini Morocco. Aziz Ki akaweza kufafanua ya kwamba walikatazwa kuweza kushika simu kwanza, kwa hivyo alisubiri mpaka waweze kuruhusiwa na uongozi wa timu yake ya taifa, na walipoweza kuruhusiwa basi aliweza kuwajibu, kwa maana kwamba unaweza kutambua ya kwamba uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans unajali kuhusiana na mchezaji wao, kwa sababu taarifa ya tetemeko la ardhi pale nchini Morocco limezagaa duniani kote, na walikuwa wanatambua kwamba mchezaji wao ameenda kutumikia timu yake ya taifa, na alipoenda kutumikia timu ya taifa mchezo wao utapigwa pale nchini Morocco. Ndiyo majanga kama hayo yakaweza kutokea. Hivyo uongozi wa klabu Yanga ulikuwa Bennett na bega kwa bega na Aziz Ki kumtafuta ili kuweza kufahamu nini hasa ambacho kinaendelea kwa upande wao, na uongozi wa klabu ya Yanga ukaweza kuhakikisha kwamba Aziz Ki yupo salama, lakini atakosekana katika mchezo wa siku ya Ijumamosi na mchezo wa marejeano Aziz Ki atakuwepo katika dimba la Chamazi Complex kuendelea na majukumu yake ya kawaida. Hayo ndiyo mambo ambayo yameendelea pale nchini Morocco kutokana na tetemeko kubwa kuweza kutokea, lakini wachezaji wako salama bin salimini. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na hali halisi iliyoweza kutokea pale nchini Morocco, lakini pia unaweza ukaniandikia mtazamo wako kuelekea mchezo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya klabu ya Al Merrikh ambao unapigwa siku ya Jumamosi pale nchini Rwanda. Kukosekana kwa mchezaji Aziz Ki, unaona klabu ya Dar es Salaam Young Africans itakwenda kupoteza mchezo huo ama la? Unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe